Je, inakuwaje rahisi kunyakua ardhi nchini Kenya? Na inawezekanaje kunyakua ardhi ya ikulu ya rais wa Kenya? Hili ndilo swali linalotikisa vichwa vya wananchi baada ya kufichuliwa kuwa ardhi ya ikulu ya rais imedaiwa kunyakuliwa na watu binafsi. Mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama, msimamizi wa ikulu Katoo Ole Metito alisema ikulu ndogo za Kisumu, Nakuru na Eldoret zimeathirika zaidi. Katika tukio la kushangaza, inadaiwa hata kiongozi mmoja wa wadi anaishi ndani ya eneo la ikulu ndogo ya Kisumu. Licha ya hayo, serikali imethibitisha ekari 100 za ikulu ndogo ya Kakamega zilizokuwa zimenyakuliwa zimerejeshwa. Lakini hapa ndipo hoja nzito inaanza. Kenya ina ikulu ndogo 11 kote nchini, mbali na makazi rasmi ya rais jijini Nairobi, Mombasa na Nakuru. Ikulu hizi hutumika na rais anapozuru maeneo kwa shughuli za kitaifa. Kwa walipa kodi, suala la gharama linaibua maswali mengi kuliko majibu. Matengenezo, usalama, umeme, maji na ukarabati hulipiwa na fedha za umma. Ripoti za awali za mkaguzi wa hesabu za serikali zinaonyesha ukarabati wa baadhi ya ikulu ndogo uliwahi kugharimu zaidi ya bilioni 1 pesa za Kenya, ambazo ni takriban dola milioni 7.7 za Marekani. Wakati huo huo, ardhi zinazozunguka baadhi ya maeneo hayo zinaripotiwa kuvamiwa. Hii si tu suala la mipaka, ni suala la usalama wa taifa. Ukilinganisha na Marekani, taifa lenye majimbo 50 lakini lina makazi rasmi matatu pekee ya rais kama White House, kuna na Camp David, makazi ya mapumziko, na Blair House kwa wageni wa rais. Hakuna White House ndogo kila jimbo. Kenya ambayo ni ndogo zaidi kijiografia na kiuchumi ina ikulu ndogo 11 na idadi inaendelea kuongezeka iwapo mipango ya kujenga ikulu ndogo kaskazini mwa Kenya itafaulu. Serikali ya William Ruto inasema ikulu ndogo zinaimarisha usawa wa kikanda, lakini wakosoaji wanasema ni mzigo unaoongezeka. Swali linabaki, je, tatizo ni unyakuzi wa ardhi au mfumo mzima wa usimamizi wa ardhi unahitaji kufikiriwa upya? Je, Kenya inahitaji ikulu ndogo zote hizi? Andika maoni yako hapo chini.